Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu ndugu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana mwana wa Mungu. Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu ya kwamba kwa moyo mtu huamini na kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko itokako chemichemi ya uzima wa milele. Tunaposema moyo, hatumaanishi moyo unaosukuma damu, hatumaanishi heart ambayo ina push hiyo damu. Tunaposema moyo, hatumaanishi moyo ulionao unaodunda mkono wako wa kushoto. Fuatana nami uweze kujua nini ambacho Bwana anamaanisha anaposema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko itokako chemichemi ya uzima wa milele. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, ninakushukuru kwa wakati huu mzuri, ninakubariki, ninakuinua. Sema na mtu wako huyu wa thamani umpendaye, uliyekufa kwa ajili yake, nitumie kama chombo, kama daraja kuzungumza na wakazi wa dunia hii. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mwana wa Mungu, unatakiwa kujua jambo la muhimu sana. Mungu anauangalia moyo. Hebu sema, Mungu anauangalia moyo. Ukisoma kitabu cha Yeremia, Yeremia sura yake ni ya 17. Acha nikusomee. Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 17. Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 anzia mstari wake ni wa 9. Neno la Bwana wangu Yesu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia anachokisema hapa. Anasema moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua moyo? Anauliza Bwana, nani awezaye kujua moyo? Anasema mimi najaribu viuno na kumpa kila mtu kwa kadri ya matunda yake. Sasa tunapoongelea moyo, Biblia inapoongelea moyo haimaanishi ule unaosukuma damu, ambao Mungu anauangalia. Manake Mungu anaangalia sehemu ambayo kwa Kiingereza wanasema the faculty of thought and understanding. Narudia tena, the faculty of thought and understanding. Maana yake eneo la uelewa, eneo la fikra. Yaani tunaweza kusema tunapoongelea moyo hatumaanishi heart, tunamaanisha mind. Si kama naanza kueleweka, tunamaanisha mind. Kwa hiyo anasema the faculty of thought and understanding. Sasa ile eneo la kuelewa, ile eneo unalotumia kufikiria, ile eneo unalotumia kufanyia maamuzi, lile eneo unalotumia kutatua mambo, hilo ndo linaitwa moyo. Sasa tunapoongelea moyo, Biblia ya Kiingereza imeonyesha kama heart, lakini sio heart. Maanake kinachorejelewa ambacho Mungu alikuwa anamaanisha ni mind, the faculty of thought and understanding. Sasa Mungu anasema anauangalia moyo, sio anaangalia moyo huo unaodunda huo unaosukuma damu. Anaangalia eneo la fikra na maamuzi. Na ndio maana shetani mpango wake mkubwa ni kukamata moyo. Anapokamata moyo, anakamata mind. Na ndio maana akasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili nadhani 4 mstari wa 3 na wa 4, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Angalia hapo, kwa nini imestirika? Amekamata fikra. Okay, amekamata mioyo. Kwa nini amekamata mioyo? Isiwazukie nuru ya injili. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe anauangalia moyo. Kwa mtu anasema ameokoka, lakini je, kwenye moyo ameokoka? Kwenye fikra kule, kwenye thought and understanding ameokoka? Ndio maana Mungu huangalia tendo kwanza. Ndio maana Mungu haangalii tendo kwanza kabla ya moyo. Yaani iko hivi, mtu anapoenda kutoa sadaka, kinachotangulia mbele za Mungu ni thought. Oho, ngoja niongee hivi. Kinachotangulia mbele za Mungu ni fikra, mawazo.
Alipanga nini kwenye mind? Nikisema kwenye moyo si kama naelewa, maana ninaposema moyo wewe unarejelea unaosukuma damu. Mimi ninaposema moyo narejelea sehemu ya mind, sehemu ya thought, sehemu ya understanding. Sasa Mungu anaangalia kwenye mawazo, ulifikiri nini? Sasa kule kwenye moyo ndio ulisema nichukue hii 10,000, niache ila 200,000 hii nipeleke watoto wangu shule. Nichukue hii 1,000. Kule ndo Mungu anaangalia. Haji kuangalia tendo hapa. Nirudi hapa. Yule mwanamke yule mjane aliyetoa senti kadhaa, na Mungu Bwana Yesu akamsifu kasema huyu ametoa kuliko wote. Alianza nini? Fikra moyoni mwake akiwa nyumbani kwake alichukua cha mwisho, na kwenye understanding yake, kwenye fikra zake aliona hiki ndo cha mwisho, akampelekea Mungu. Mungu akawa ameangalia mawazo yake kabla hajaenda. Njoo kwa mtoto yule mpotevu, yule mwana mpotevu. Aliwaza moyoni mwake akasema, ninatesekaje hapa ili hali nyumbani kwa baba yangu watumishi tu wanakula na kusaza. Nitaenda nitamwambia baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Sasa angali mbali, yule baba akampokea. Kwa nini akampokea? Kwa sababu aliangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza unielewe, mtu anaweza kukupa chakula na watu wakamsifu kwamba jamaa huyu ana upendo, anampenda yule mtu, kumbe moyoni anakutukana. Sasa naposema moyoni, sasa unanielewa. Kumbe kwenye mawazo, kwenye fikra anakutukana au anaumia. Wewe hujawahi kumpa mtu kitu, mtu hajawahi kukuomba ukampa kitu bado ukaona huzunika, kwani naye ananiomba? Kwani asingeacha kuniomba? Ndio maana maandiko yanasema, acha nirudi hapa katika kitabu cha Mithali 19, Mithali 19 na mstari wa 21. Biblia inasemaje? Mithali 19 na mstari wa 21. Anasemaje? Anasema muna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndio litakalosimama. Mtu ana hila nyingi kwenye mind yake, kwenye moyo wake, mna hila nyingi ndani ya mtu, lakini shauri la Bwana ndilo linalofanya nini? Ndio linalosimama. Ndio maana Bwana akasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko itokako chemichemi ya uzima milele. Sasa kunakotoka chemichemi ya uzima pia kunatoka chemichemi ya mauti. Kwa hiyo tunakwambia linda moyo, maanake linda moyo kwa vile unavyosikia, linda moyo kwa vile unavyosoma, linda moyo kwa vile unavyoongea, linda moyo kwa vile unavyotembea, linda moyo kwa vile unavyoishi, linda moyo kwa vile unavyovizoea. Sasa tunalinda moyo kutokana na yale tunayasikia, kwa sababu yale unayasikia yatakuathiri katika utendaji, yale unayaona yatakuathiri kwenye fikra, yatakuathiri kwenye mawazo, yale unayatendea kazi mara nyingi yatakuwa part and parcel of your life. Si kama naeleweka. Sikiliza, ndani yako wewe ni kiwanda. Usipotengeneza moyo utazalisha bidhaa feki. Narudia tena, ndani yako wewe ni kiwanda. Usipotengeneza moyo utazalisha bidhaa feki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, unaweza kuwa na uwezo lakini sio bora. Ubora unatoka ndani, kwenye moyo, kwenye fikra. Ndio maana Biblia inasema wazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. So moyoni, Biblia inasema humo ndio yanatoka mawazo mabaya, yanatoka uasherati, yanatoka uzinzi, moyoni. Maana yake inamaanisha naposema moyoni, kwenye fikra, kwenye mind. Fikra huko ndiko kunakotoka uchafu. Sasa mtu anaweza akawa nje amepiga suti, lakini pamoja na hiyo suti yanatoka mauchafu. Ndani kumechafuka. Naposema ndani namaanisha kwenye moyo. Naposema moyo, umenielewa, namaanisha mind. Namaanisha the place of thought and understanding. Ndicho ninachokimaanisha. Ndio maana angalia katika Mathayo 15. Mathayo 15 mstari wa 19 anasemaje? Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Angalia, yanayomtia mtu unajisi yanatoka kwenye nini? Kwenye mind. Yanatoka kwenye nini? Kwenye moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. So wewe ni kiwanda, angalia unayoongea, angalia unavyotamka, acha kuweka hisia mbaya, acha kujidharau, acha kufikiri kwa udogo, unaharibu ubora ulioko ndani yako. Ndio maana angalia, malaika anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Katika Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Wewe ni shujaa. Akasema, hii salamu ya namna gani? Salamu ya namna gani? Kwa sababu kwenye fikra zake, kwenye moyo wake hakukuwa na ushujaa. Kwenye moyo wake kulikuwa na udhaifu kutokana na yale anayoyaona. Kutokana kwa yale unayaona, yale unayaishi ndio yatakao asili moyo. Kinachoasili moyo wa mwanadamu ni maisha yake ya kila siku. Lakini huyo mtu kwa kadri atakavyoendelea kujifunza na kujijua na kujitambua, fikra yake itabadilika, mawazo yake yatabadilika, ufahamu wake utabadilika. Ndio maana tunawaambia watu waangalie pia na kile wanachokula, namaanisha kwa maana ya neno. Kile unachokula kila siku kinaweza kikakufanya ukadumaa au ukakua kiroho. Ndio maana mioyo ya watu imekufa. Naposema moyo, rudi kule nikokuambia maana yake imekufa. Kwa nini? Kwa sababu ya mafundisho, nature ya mafundisho wanayopata. Ndio maana Bwana akasema katika kitabu cha Kolosai, kitabu cha Kolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Okay, angalia hapo. Lakini sasa wekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Mstari wa 9, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mstari wa 10, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu. Sikiliza, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Upate ufahamu. Unapataje ufahamu? Kwa kadri utakapoendelea kusikiliza neno la Mungu, kwa kadri utakavyoendelea kula neno la Mungu, kwa kadri utakavyoendelea kuishi maneno matakatifu, maisha matakatifu, ndivyo ambavyo utapata ufahamu, ndivyo ambavyo moyo utajengwa, moyo utapata maarifa mapya, moyo utakuwa unazalisha mambo mazuri. Kwa sababu kwa nini nakwambia linda moyo? Kwa sababu imani inakaa kwenye moyo. Imani inakaa kwenye moyo. Sasa naposema moyo ni mind. Sasa imani inakaa kwenye mind. Imani inakaa kwenye place of understanding, place of thought and understanding. Kwa moyo mtu huamini na kupata haki. Moyo ukiwa ovyo hakuna haki. Ndio maana nasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alisikia neno la Mungu, neno la Yesu, njoo. Yesu akawa anatembea juu ya maji. Petro akaanza kutembea juu ya maji, akaweza. Ukisoma Mathayo 14 kuanzia mstari wa 25 mpaka wa 31. Lakini Petro alipoanza kutembea juu ya maji akaingiza wasiwasi. Huo wasiwasi ulitoka kwenye nini? Kwenye moyo, kwenye fikra. Akaanza kuwaza kwa nini? Kwenye moyo, kwenye ufahamu wake anaelewa mawimbi yakiamka ni lazima yaangushe mtu, ni lazima amdondoshe mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kilimzuia? Imani yake. Maana yake ni sauti nyingine moyoni. Sauti nyingine ilizua mwendo wa Petro njiani ukazuia. Ndio maana utaangalia watu wengi sana leo wamezama na vipawa vyao na kalama zao na huduma zimezama. Manake imani ni sauti. Sasa na sauti iliyokuja kwenye mioyo yao ni sauti ya kushindwa, ni sauti ya kuona hawawezi. Wanapoona watumishi wakubwa wamejaza makanisa, watu ni wengi, wanakata tamaa. Wanapoona mambo yaendi, wanakata tamaa. Wengine wamebaki wanakimbia makanisa, kanisa hili na washirika wachache, japo wanahubiri utakatifu, lakini anakimbia, anaenda kwenye wengi, anaacha mahali ambapo Bwana amemwita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaangalia, nipo kwenye imani, niko hapa katika kitabu cha Ibrania, niko hapa, rudi hapa Ibrania sura yake ni ya 11. Ibrania sura yake ni ya 11 na mstari wake ni wa 22. Niko hapa. Anasemaje? Anasema, kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Ukiendelea hapa mbele utaangalia mambo mengi anayotaja. Maana yake watu wao hawakuogopa amri ya mfalme. Waliona ni bora kushutumiwa.
Kuliko hazina za Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kila hatua unayopiga nenda kwa fikra njema mbele za Mungu, kwa mawazo mema mbele ya Mungu. Imani inafanya kazi kwenye maeneo ya fikra na mawazo. Narudia tena, imani inafanya kazi kwenye maeneo ya fikra na mawazo. That's why Biblia inasema linda sana moyo wako, maana yake linda fikra yako na mawazo yako. Hivi unanielewa ndugu? Petro aliweka fikra ya kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alijua upepo unazamisha watu. So usiwe na kitu chochote cha kuogopa. Unapoogopa magonjwa, mauti, upanga, wenye mamlaka, njaa, uchi, dhiki, umaskini, ndipo yanapokukuta. Usipokuwa na kitu cha kuogopa, hautakuwa na fikra wala mawazo mabaya. Rudi hapo. Paulo alijua siri, nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Sikiliza. Maana yake hakuwa na hofu. Wenye hofu ya maisha, hofu ya kesho, itakuwaje? Nimtolee Mungu sadaka, nitaishije? Nitafanyaje? That's why kwenye mioyo kuna fikra mbaya, kuna mawazo mabaya. Tawezaje kumtolea Mungu? Mimi nitaishije? Nini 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 nini? Ndio maana kuna mawazo mabaya kwenye mioyo. Angalia Warumi 8:35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote kingine chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Angalia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alijua hakuna cha kututenga na upendo wa Kristo. Hakuna. Nini kitutenge na upendo wa Kristo? Hakuna. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kupambana kuangusha mawazo mabaya, fikra mbaya. Ndio maana Biblia inasema ingawa tunaenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome. Angusha mawazo yanayoinuka kinyume na neno la Mungu. Kila siku, kila siku unainama, unalalamika. Daudi alifanya hatua zake kuwaza kiimani. Ndio maana alienda kumpiga Goliati. Marko 11, Biblia inasema yote yanawezekana kwake aaminiye. Marko 9:23. Marko 9:23, yote yanawezekana kwake aaminiye. Alipiga hatua zake kwa imani kwenda kumpiga Goliath. Yesu hajawahi kusema uongo. Ondoa ujuaji, ondoa usomi, ondoa akili yako ya kuwaza mazingira. Haijalishi umesoma au hujasoma. Pakiwa na neno la Mungu utafanikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Acha kuishi mawazoni au fikrani. Fikrani ni wewe. Wewe ni wa kufanikiwa kweli? Mawazoni. Wewe utapona kweli? Huko ndo mawazoni, fikrani. Hivi nitapona ugonjwa huu? Cheki, unaishi mawazoni. Hivi kweli nitafanikiwa? Unaishi fikrani. Hivi kweli nitavuka? Hivi kweli nitakuwa kama mtumishi fulani? Nitakuwa hivi na hivi na hivi. Nitakuwa. Acha kuishi fikrani. Narudia tena, acha kuishi fikrani. Acha kuishi mawazoni. Rudi kwenye hatua za imani kwa kulinda moyo kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko itokako chemichemi ya uzima wa milele.